Na kusalimu mtazamaji mbele ya runinga ulipo, karibu kupokea matangazo Habari Swahili, tukikutangazia DRC mashariki mwake jiji la Bukavu. Tunaanza na habari hizi. Mwanabunge nchini Justin Mastaki ametoka kupana msaada wake kuhusu ukarabataji wa nafasi inayoitwa kwa Yesu Yesu, barabara inayopatikana mnamo mtaa wa Kadutu. Ila vile vile amepana msaada kwa wale wahanga wa mkasa wa moto upande wa Kamweze. Ikoje habari hii? Bienfait Mushagalusa.
Mzaliwa huyo wa Chimpunda Honorable Justin Mastaki anaogopa kwamba upande huu wa Kadutu usije ukajitenga na mji wa Bukavu kwa sababu ya hali mbaya ya barabara hiyo. Huyo hujulisha kwamba zaidi ya michango yake ili kutengeneza maeneo hayo, ataendelesha kazi ya uteteaji kwa viongozi wa nchi ili maendeleo ya Chimpunda ipate kuonekana. Baba Jean-Marie Bienda wa parokia ya Chimpunda, ambaye mara kwa mara hujihusisha na kazi za kutengeneza barabara hiyo kwa michango yake, anafurahishwa na kazi hizi ambazo zilizoendeshwa na Honorable Mastaki. Msikilize pia katika masemi haya yaliyochukuliwa na RTNK.
Shukrani tunamupikia Honorable Mastaki aksanti kwa kuwa alipata ile roho ya huruma kuja mpaka hapa kwetu Chimpunda kutuangalia na kisha kutoa msaada wake wa dola 500. Aksanti sana, tunawashukuru pia wale wote ambao walipana msaada wao mbele.
Ilikuwa pia jambo ya furaha kwa upande wao wahanga wa moto uliojitokeza pa Chimpunda siku zilizopita, ambao kila mmoja amepata saki moja mchele na ya maharagwe.
Kwa honorable wetu Mastaki, Mungu ambariki kabisa. Kwenye uligusa Mungu azidisha. Juu tuko mateso moya ya ajabu, nyumba ikilungula inakuwa shida ya kabambi.
Tujulisha kwamba kazi hizo zote zimeendeshwa pakiwepo makada wa eneo hiyo na wanamemba wa Fondation Honorable Justin Mastaki.
Wanabunge jimboni Kivu ya Kusini wanabaki bila kupatana kuhusu kalendari ya kikao cha mwezi wa kenda. Wamoja wakubali kalendari, wengine ukataa. Waliokataa wamekataa. Mnamo kikao kilichoendeshwa Oktoba 11, alikuwepo Justini Mwamba huku akiangazia.
Ni kisha kubadilishana mawazo kati ya wanabunge ndio wamoja wamesema kupinga kalenda iliyochaguliwa tarehe 13 Oktoba. Chanzo ni kwamba vikaratasi dhidi ya wanamemba wa bunge yangebidi kuweko. Katika masemi yake mwanabunge George Musongela ambaye amesindikiziwa na wengine zaidi ya 10 wamesema ya kwamba hawakubaliane na namna mambo hiyo haikuandikwa kwenye kalenda ya mwezi wa 9. Omer Bulakali kasema ya kwamba katiba ya ndani haikuheshimiwa. Masemi pia yake mwanabunge Jeremy Masimane ambaye amezungumzia kuhusu swala hilo na kusema ya kwamba kanuni haikukuweko. Upande wa ofisi wamesema ya kwamba mambo yameendelea na hasa zaidi kwa ajili ya mwenendo bora wa bunge jimboni Kivu Kusini.
Lakini kikao ya leo ilifanyika kama vile ilipangwa, na nikukwambia kwamba mambo ambayo ilipaswa kutumikiwa leo njo haikutumikiwa. Kwa nini haikutumikiwa? Kulikuwa wamoja wanapenda mambo ya pétition ikuwe tena ku calendrier, japo hiyo calendrier ilishakapita zamani, mambo ya calendrier ishakaisha depuis le 13 octobre, sababu ilikuwa voté na ni wamoja wakati walisoulever les questions, ikaomba watu wote wajiexprimer, na plénière ndio organe suprême ya assemblée provinciale. Plénière ikisha décider, ni sherti tufanye hivyo. Plénière ilidécider kwamba tususpendre, kisha tutareprendre tena. Leo ilikuwa napangwa kutumika juu ya kuvalider mwenzetu député Didier Baleke Suppléant wa honorable Baleke Kadudu Emile ambaye alituacha, ilikuwa napangwa kuongea juu ya interpellation ya directeur provincial wa Régie des Eaux, na ilikuwa prévu tutumike tena juu ya ma PV ya le 30 na ya 13 octobre, c'est-à-dire kuzisoumettre ku adoption. Ni hiyo hiyo mambo ndio ilikuwa napangwa kutumikiwa leo, haikutumikiwa. Na kama haikutumikiwa ni sababu
Kisha vuta ni kuvute wanabunge kikao kimesimamishwa na ambayo kitaendeshwa siku zijazo.
Tunaendelea na Dira Swahili. Watumishi wa division tatu zikiwemo Industrie ila vile vile PMA wamekataa kuuzishwa kwa kipande kimoja cha ofisi yao ambacho wanaona ni magendo. Hawa waliyasema mnamo maandamano ya kuomba haki walioendesha mjini Bukavu.
Wakianzia kunako sehemu ya Muzihirwa, waandamanaji hao walikuwa na vikaratasi ambavyo kulikuwa kukisomwa: hatuko tayari kwa uporaji wa ofisi yetu ya divisheni. Hawa ni tangu muda sasa wanajulisha kwamba wanakuwa wakiona upande mmoja wa ofisi yao unakuwa wa mtu wa kibinafsi, huku wakiomba bunge jimboni iweze kumaliza manyanga hayo. Wakipokelewa naye naibu presidenti wa bunge jimboni Norbert Yabe, ambaye amewajulisha kwamba swala hilo ni kati ya masuala yanayokuwa katika kalendari ya kikao cha Septemba. Kwa ukumbusho, ni tangu mwanzo wa mwezi Oktoba watumishi hao wanaandamana kuonesha huzuni yao kuhusu mambo ya uporaji wa viwanja na nyumba za serikali.
Tutoke jimboni Kivu ya Kusini tupige jicho mnamo jiji la Kinshasa ambapo sherehe za kutoa hotuba ama za kutoa maneno ya kiapo kwao ambao wanakuwa wanasheria watatu waliotajwa na rais wa DRC kuhudhuria na kusaidiana mnamo korti kuu imeendeshwa Oktoba 21. Kunako kikao hicho watu wengi walionekana wakihudhuria, alikuwemo pia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ambaye alionekana akipokelewa naye naibu presidenti wa chumba cha useneti Samy Badibanga pamoja na waziri naibu wa sheria mwenzetu. Habari hii itakuwa ikikujia na habari nyingi.
Wanabunge pamoja na wanaseneti wakiwa kwa wingi mnamo ukumbi wa jengo la taifa, wakiwemo pia wanasheria pamoja na mahakimu hao watatu wa korti kuu ambao walitajwa na rais wa DRC Felix Tshisekedi mwezi Julai, walitakiwa kutoa hotuba yao mbele ya taifa. Dieudonné Kaluba Dibwa, Kalume Yasengo Kamulete Badibanga pamoja na Bi Kalume Yasengo ambaye ndiye mwanamke pekee mnamo chumba hicho. Sherehe hizo zimeendeshwa, hakuwepo presidenti wa wanaseneti Alex Thambwe Mwamba, ila vile vile mkurugenzi nchini wa bunge Bi Jeanine Mabunda hakuhudhuria. Palionekana pia kutokuwepo kwake waziri wa kwanza nchini Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Kwa ngambo yake Alex Thambwe Mwamba pamoja na Jeanine Mabunda waliwahi kumwandikia rais wa DRC kibarua cha kujulisha kwamba hawatokuwepo mnamo sherehe hizo, ijapokuwa sherehe hizo zinatakiwa kuongozwa nao. Tujulishe kwamba watu wao watatu wote ni wa chama cha FCC hawakuwepo katika hotuba hiyo ya mahakimu hao. Hawa hujulisha kwamba mambo hayo siyo halisi na ndio maana hawakuona umuhimu wa kuhudhuria.
Turudi hapa mjini Bukavu, wanafunzi wa msingi na sekondari kunako Ibanda wamesambazwa kwa bomu za kutoa machozi, huku walitaka kuandamana kuhusu namna ambavyo wanakuwa wakishinda nyumbani masomo hawasomi. Ripoti yake Justin Mwamba itakuwa ikitujia na mengi.
Wakiwa wanafunzi wadogo ambao wanakuwa na somo la msingi na sekondari wakivaa vazi za shule wametoka kunako shule zao hadi kunako ikulu ya Keliwali kwa kupinga hali ya walimu ambao wamekuwa wakiwatupilia. Wanafunzi ambao wamekuwa na hasira kubwa wakiwa na miaka 12 hadi 17 wamefunga barabara na hasa zaidi kupelekea kazi kuzorota eneo za Labote katika mtaa wa Ibanda. Hao wamesambazwa na askari polisi ambao imewatupia bombe ya kutosha machozi. Katika kukimbia yao, wamoja wamesema kupoteza vitu vyao na wengine hawakuweza kwa ajili ya kupokea gazi hiyo. Wanafunzi hao wameomba walimu kurudi katika shule.
Kwa ukumbusho, imekuwa ni siku ya tatu mfululizo watoto wameandamana katika mji wa Bukavu. Kisha maandamano ya hasira Pakadutu mbili, wameenda katika ikulu ya Keliwali kwa ajili ya kulaumu hali ya walimu katika jimbo la Kivu Kusini.
Tuhitimishe Dira Swahili kwa kujielekeza jimbo la Kivu ya Kaskazini mnamo jiji la Goma, ambamo wanawake 8 wamepelekwa pasipojulikana na bandia wenye kumiliki silaha. Hawa walipelekwa ni upande wa Ndosho, upande wa Kamisimbi. Walio wapeleka pasipojulikana wanaomba dola 80,000 dola za Kimarekani ili waweze kuachia akina mama hao uhuru. La ziada tuna mtazamaji wa Ngoma Kivu. Hapa ndipo tunahitimisha matangazo ya Habari Swahili kwenye runinga. Baraka Mwenyezi Mola kusindikize. Alamsiki.